Kijana mchapakazi. Kwanza nataka kushukuru sana watu wa Mombasa kwa kumpokea sana, haswa watu wa Mvita. Mmempokea lulu ya jamii. Mombasa, Mvita tumekuwa yatima kwa siku mingi, na sasa imefika wakati wa kumpatia mrembo wetu LULU HASAN nafasi ya kutuongoza Mvita.
Kabisa, hapo naona kupongeza bro.
Mvita imekuwa na ukabila, Mvita imekuwa yani na ubaguzi kwa uongozi ulioko sahihi, lakini mama anakuja na umeona tayari ashaanza kazi.
Lulu power. Mama Rosafi. Hapo.
Kuna vijana wamesoma saizi, kuna wamama wako training saizi na hajaingia kwa ofisi.
LULU HASAN. Kabisa. Yes. Hajaingia?
Akiingia ni kazi inaendelea, hakuna kuanza, sababu kazi saizi inaendelea.
Bro, msalimie, msalimie.
Kwa hivyo Mvita, Oriang Tibim amekubali.
Mwambie Oriang TV amemsalimia. Amemsalimia. LULU HASAN, nimekubali. Wewe ni nani?
Sasa kama Oria amekubali, nasikia watu wanapiga mdomo huko.
Eh. Eh. Nani huyo?
Lulu si wa mdomo, ni kazi.
Lulu si wa mdomo. Kazi, kazi.
Alafu tena ukumbuke Ruto 10 bila break, 10 bila break. After Ruto ni Hassan Ali Joho. Yaani watu wanachapa kazi. Wacha nirudi kwa Gachagua. Gachagua, while you are away, hakuna maandamano ilifanyika, mapolisi walikuwa starehe. Gachagua, while you are away, Kenya ilikuwa inashinda back to back, vijana wanapata milioni. Gachagua umekuja tu jana.
Nataka iende huko.
You are supposed to be in the US for 2 months. Haujamaliza, lakini umeona amani yenye iko Kenya, ikabidi ukuje. Gachagua kufika tu, nimesikia watu wengine sijui ati one term imeanza. Kenya is a peaceful country and that's why tulikuacha mpaka ukaingia stadium. Unaingia stadium, tunaenda penalty. Timu imepigwa na majirani hapa. Jana majirani wangeshinda, tungeambia nini Gachagua? Tungeambia Watanzania nini? Gachagua, wachana na amani ya Kenya. Gachagua, umeona Kenya iko kwa map. Vijana wanajiuza, wanaweza enda kazi kuchezea nchi za nje, kwa club za nje kama Chelsea. Austin anapiga mabao, lakini Gachagua ulikuja.